Tuna kila sababu sisi Wanaruvuma ya kumuunga mkono rais wetu. Tumuunge mkono ili sasa maendeleo haya na aliyoyaanzisha tumpe nafasi ayamalizie. Tunamuona rais wetu kwa mapenzi mema. Anasema sisi wote Tanzania ni kitu hiki kimoja. Wote tumeshuhudia akiwa kanisani akaanzisha mchango wa kujenzi wa msikiti. Swala hili lishatokea lini jamani? Halijatokea. Akasema msikiti, makanisa haya yanajengwa na watu wote. Sasa nataka na msikiti ujengwe na watu wote. Na siishii hapo, tuna madhehebu mengine twende. Ni rais ambaye amedhamiria kutuunganisha Watanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono. Unaweza kumpa mtu nchi mtu mwingine akasema mimi sihitaji, sioni muhimu wa kujenga hospitali. Ukampa nchi hii mtu mwingine akasema mimi sioni umuhimu wa meli, sioni umuhimu wa kujenga barabara, sioni umuhimu wa elimu bure. Tunarudi kule kule. Maanake wako watu wanatukana, si mnawasikia jamani? Wako watu wanatukana, lakini wanatukana ili kutugawa Watanzania. Wanatukana kwa sababu wanataka wakidhi mahitaji ya mabeberu wale waliowaahidi ahadi zao. Wako watu wanataka sisi waangalie, tusikae hivi. Yaani saa hizi kila mtu leo anakimbizana kutaka kuokoa roho yake, kwa sababu Mungu anaipenda nchi hii, na inshallah hakuna atakaye tuondoa umoja wetu, hakuna atakaye tuvuruga. Cha msingi sisi kuendelea kumtanguliza Mungu kwa kila hatua. Cha msingi sisi ni kuendelea kumwombea rais wetu Magufuli, Mungu ampe afya njema na maisha marefu, kwa sababu naye ni binadamu. Kwa hiyo mimi ndugu zangu ninawaomba sote hapa twende tukawe mabalozi ya kumsemea na kumnenea mazuri rais wetu na kufundisha mafundisho yaliyo mema kwa vizazi vyote, vitambue kazi njema inayofanywa na rais wetu na serikali yake, kwa sababu ni mengi ametufanyia Watanzania. Leo hii anatuletea treni ya umeme ambayo kwa tunaiona tu wapi? Ulaya. Leo inakuja Tanzania. Leo hii ana mpango wa kutuletea reli, kujengea reli kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay. Itapita hapa hapa kwetu. Na tayari wameshaanza, wataalamu wako kazini, wako wanastadi, wanafanya upembuzi. Reli ya kisasa, sio reli ya kizamani, ya kisasa, kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay. Sisi sasa Wanaruvuma tutafaidika kweli. Uamue kupanda gari, uamue kupanda treni, uamue kupanda ndege, uamue kupanda meli, vitu vinne unaamua tu. Na nawaambia haya kwa sababu mimi nimeshiriki na niliona ile taarifa ya awali ya ujenzi wa reli kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay.